Asanteni sana ndugu wanahabari. Mbele yenu hapa ninayezungumza ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, Abubakar Msangi, nikiwa nimeambatana na makamu wangu wa mwenyekiti ndugu Yohana Mwanyage, lakini tukiwa tumeambatana na kiongozi wa CHAWAMATA kanda ya Ziwa Mr. Nuru Juma. Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa kuhusiana na mgogoro ambao upo kwenye chama chetu, ambao mgogoro huo umedumu kwa takriban miezi 4 sasa. Actually ni wa muda mrefu, lakini tunasema ni miezi 4 kwa kuwa tangu tuliupeleka kwa mlezi wetu msajili, sasa ni miezi 4 kwa kuwa tuliupeleka kuanzia tarehe 29 mwezi wa 11 2022. Mgogoro huu ambao tuliupeleka kwa msajili ni kutokana na mgogoro uliopo kati ya ofisi ya mwenyekiti na ofisi ya katibu. Ofisi ya mwenyekiti ikimtuhumu katibu wa chama kwa matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia matumizi mabaya ya fedha za chama. Tulipeleka vielelezo vyote kwa msajili kuonyesha namna gani tumeweza kulalamika kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na safari za katibu, lakini maamuzi ambayo hayazingatii sheria, hayazingatii vikao. Lakini nia haswa ya kuwaita ni baada ya kuona kwamba kule tulikokuwa tunategemea kupata msaada, ambapo ni kwa mlezi wetu ambaye ni ofisi ya msajili, ofisi ya serikali, ni mwezi wa 4 sasa haijawahi kutupa majibu yoyote kuhusiana na mgogoro ulioko kule. Kwa hiyo tumefikiri kuliko kuendelea na mgogoro huu, tuache kushughulika na masuala ya madereva wetu. Tumefikiri kwa kina sana kuona sasa tuweze kumwachia ofisi katibu ili yeye aweze kuendesha ofisi hiyo kwa maslahi mapana ya wanachama, kwa sababu sasa tumekuwa tunashughulika na mgogoro ambao mgogoro huo hauamuliwi, jambo ambalo tumeona kwamba ofisi ya mwenyekiti inadhulumiwa pakubwa, kwa kuwa ofisi ya mwenyekiti inapaswa kushiriki vikao vya serikali, ofisi ya mwenyekiti inapaswa kushiriki vikao vya kamati, ofisi ya mwenyekiti inapaswa kushiriki katika hatua zozote zile za kuhakikisha kwamba zinamkomboa dereva. Lakini cha ajabu kabisa na cha kushangaza ni kwamba ofisi ya mwenyekiti inajitegemea katika safari zake zote za kwenda Dodoma na kwenye vikao vyote vya serikali. Wakati tulivyomhoji msajili alisema, mimi sijazuia shughuli zozote za chama, chama kinatakiwa kiendelee kama kawaida wakati mgogoro unaendelea. Lakini tulivyohoji kwa nini ofisi ya mwenyekiti haiwezi kupewa fedha za kujikimu katika safari za chama, msajili pia hakuwa na jibu lolote. Lakini pia ofisi ya katibu imeweza kuzuia posho za mwenyekiti kuanzia mwezi wa 10 2022, lakini pia imeweza kuzuia bima ya afya ya mwenyekiti wakati mgogoro uko kwa msajili mkuu. Kwa hiyo jambo hili limetufanya tuweze kuwafahamisha wadau wetu kwamba mambo mengi au huduma inapungua kwa wanachama au huduma imesita kwa sababu ofisi ya katibu na ofisi ya mwenyekiti hawazungumzi lugha moja. Kwa maana hiyo tumewaita mbele yenu hapa kuwaambia nyie wanahabari, lakini pia kuiambia ofisi ya serikali ambayo ni ofisi ya msajili kwamba imeshindwa kushughulikia mgogoro huu kwa muda mrefu, na sisi ili kuacha shughuli za chama ziweze kuendelea tumeona tu step down, na hivi tunavyo step down tutawaambia wadau wetu kwa hatua ambazo tutakazozichukua. Lakini tatizo kubwa ni kwamba tumekosa ushirikiano na ofisi ya msajili ambayo ndio ofisi ya mlezi wa chama, na lakini pia ofisi ya katibu, ikiwa ni kwamba katibu hafuati utaratibu wa aina yoyote kuhusiana na katiba ya chama, lakini na sheria za kazi na ajira.
Akamtafuta mjumbe wa kamati kuu Bwana Saleh Madenge ambaye ni ndugu yake, ni kabila yake. Kwa hiyo akamuingiza signatory, na baada ya siku 2 wakaenda wakatoa benki kama milioni 8,500,000. Benki statement ipo kama ushahidi. Sasa mimi baada ya kuona matukio haya tunakwenda kinyume na utaratibu, na mimi lengo kubwa la chama chetu vyama vya wafanyakazi ni kutetea haki na maslahi ya watu. Najaribu kuangalia picha ya mbele kidogo, naona kama sasa chama tunapoenda Tutakuwa hatuwatetei watu, tutakuwa tunatetea maslahi ya katibu yeye na familia yake. Sasa kwa kifupi, mi baada ya kuona haya, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii ni Kwaresma, mi naogopa sana dhambi kula pesa za madereva wa malori wa Tanzania, wakati wao wanajua kabisa hali zao ni mbaya, kipato chao ni duni. Kwa hiyo kupitia haya niliyoyaona mimi na mengi ambayo sitapenda kuyaongea hapa, kwanza naona tu nachukua tu uamuzi wa kujiondoa kwenye chama. Naamua kujiuzulu nafasi yangu ya makamu mwenyekiti CHAWAMATA, na pia nitajiondoa kabisa kuwa mwanachama. Alafu pia naomba kuchukua nafasi hii kuwashauri au kuwashawishi madereva wenzangu wa CHAWAMATA wale wanachama. Tulipofika sasa hivi ni kwamba chama chetu hakiwezi kuwatetea. Yaani sasa hivi tunatetea ugali wa katibu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu popote walipo madereva wetu wachukue hatua, wajaze fomu ya kujiondoa kwenye chama, alafu mambo mengine tutawaelekeza. Lakini kwa kifupi ni kwamba ofisi ya msajili imeshindwa kabisa kutatua mgogoro wetu, na mpaka sasa tunakuwa tunahisi vibaya kwamba utakuwa kwa namna moja ama nyingine wanatumika kumsafisha katibu na makosa yake. Kwa hiyo mimi
Nashukuruni sana wanahabari kwa kunipa nafasi hii ya kutoa maelezo ya kuhusu chama chetu. Kwa majina naitwa Nuru Juma Uliko, ni mwenyekiti kanda ya Ziwa wa chama cha CHAWAMATA ambacho ni chama cha madereva wa malori Tanzania. Nimekuja mbele yenu leo kusema hiki ambacho nitakisema hapa, na kutokana labda na mgogoro uliokuwepo kwenye chama chetu kati ya katibu na mwenyekiti wangu, ambaye mgogoro huu umekwenda kwa msajili. Tumekaa muda mrefu kusubiria mwafaka huu, lakini mpaka leo hatujapata jibu. Kwa hilo nimeona sintokuwa na sababu nyingine yoyote zaidi ya kujitoa kwenye chama hiki kutokana na matendo ambaye chama hiki kinakwenda kinyume na taratibu za kisheria, kinakwenda kinyume na matakwa ya kutetea madereva wa malori Tanzania. Tuko kwa sababu ya kutetea haki za madereva, lakini chama hiki kimekwenda kinyume mpaka sasa hivi. Hata mimi nimeona sina tena sababu ya kuendelea kuwepo kwenye hiki chama kwa sababu kinakwenda kinyume na taratibu na sheria ambazo zimeainishwa kwenye chama changu. Nafikiri hichi kinatosha. Hichi nafikiri niishie hapa, sina mengi zaidi, lakini niko tayari muda wowote nitarudisha kadi ya chama.